Kwa majina naitwa Dr. Zaituni Muhammad Bukhari, ni daktari bingwa wa upasuaji wa watoto katika hospitali ya taifa na mkuu wa kitengo cha upasuaji Muhimbili. Labda nianze kidogo, hawa watoto tuliwapokea katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili wakiwa bado vichanga, wadogo sana. Nafikiri sister, kama sikosei, walikuwa na wiki 3 tu wakati tunawapokea Muhimbili. Mimi kama mkuu wa kitengo cha upasuaji ndio nilikuwa kiongozi na niliwapokea hawa watoto. Walivyofika, safari unajua ni ndefu, walikuwa hali yao si nzuri, na kwa uongozi wa mkurugenzi wetu mtendaji Profesa Mseru, hawa watoto waliwekwa katika chumba cha uangalizi maalum ili kuweza kutibiwa, kufanyiwa matibabu. Tuliwafanyia matibabu hawa watoto kama mnavyojua, mlivyowaona wengine, walikuwa sio wamezaliwa katika hali ambayo sio ya kawaida. Walikuwa watoto hawa wameungana kuanzia kifua, tumbo mpaka nyonga. Kwa hiyo baada ya kuwatibu walivyotoka Misenyi, tulianza kuwafanyia vipimo mbalimbali ili tuweze kubaini ni kitu gani hasa wameungana, kama tutaweza kuwafanyia upasuaji pale Muhimbili au itabidi kushirikiana au kuwapeleka katika sehemu nje ya Tanzania, sehemu ambako wana uzoefu mkubwa. Kweli tukawafanyia vipimo na vipimo vikaonyesha kwamba hawa watoto jinsi walivyoungana ni kuna ugumu mkubwa sana. Kwa hiyo ilibidi tutafute sehemu ambapo watafanyiwa, watatenganishwa bila kumpoteza mmoja. Kwa hiyo tuna mahusiano mazuri sana na wenzetu wa Saudi Arabia. Hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili ikafanya mawasiliano na madaktari waliopo Saudi Arabia. Hatimaye mfalme akaridhia kwamba watoto hawa wapelekwe nchini Saudi Arabia wakafanyiwe upasuaji. Na mfalme aliwachukua hawa watoto kwa gharama yake, kuanzia kuwasafirisha watoto, mama, wasindikizaji, daktari ambaye ni mimi hapa na nesi kwenda Saudi Arabia, na matibabu yote mfalme aligharamia. Na matibabu kwa kweli gharama yake ni kubwa, yana karibia takriban dola 5,000 za Kimarekani. Nafikiri ukikonvert hiyo hela unapata karibu bilioni kwa wale wanaojua hesabu. Kwa hiyo watoto tarehe 23 mwezi wa 12 watoto wakafanywa upasuaji ambao ulikuwa wenye mafanikio makubwa sana. Kila mtoto akawa anajitegemea, wakakaa chini ya uangalizi na madaktari wa hospitali ya King Abdulaziz National Hospital. Hii ni hospitali ya kijeshi ambayo iko chini ya mfalme, na daktari aliyoongoza upasuaji huu anaitwa Profesa Arabia. Yeye ana uzoefu wa kufanya operesheni hizi, na hii operation ya kina Anisia na Melines ilikuwa ni ya 47. Na katika hizo operation hakuna hata operation moja iliyowahi kufeli. Hawa watoto baada ya kufanyiwa upasuaji walikaa katika chumba cha uangalizi maalum kama kwa muda wa wiki moja. Baadaye wakarudishwa wodini ambako waliendelea kupata matibabu, kwa sababu kama nilivyoeleza awali muunganiko wao ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo ilibidi wawe na uangalizi wa karibu sana mpaka watoto wamefikia kuwa timilifu kabisa. Ndipo hapo tarehe 30 mwezi huu wa 8 tumewapokea pale uwanja wetu wa kimataifa Dar es Salaam. Nafikiri mliwaona wakati wanaingia wote wawili, lakini kwa bahati mbaya mmoja alikuwa ni dhaifu kidogo ukimlinganisha na mwenzie. Nafikiri wale tunaofuatilia habari tuliona muda wote Anisia alikuwa amelala toka ameshuka kwenye ndege.
Lakini tuliambiwa ametapika sana ndani ya ndege. Kwa hiyo ile hali iliendelea. Tulivyowapokea uwanja wa ndege tukaenda nao Muhimbili. Muhimbili tukawaweka katika chumba maalum ambacho walikuwa wameandaliwa na madaktari wake. Madaktari walikuwa wako tayari na walijitahidi kwa jitihada zote kuhakikisha hawa watoto afya zao zinakuwa vizuri. Hali ya Anisia iliendelea mpaka kule kutapika kukazidi, akapungua madini chumvi ndani ya mwili akapungua. Tunaelewa ukitapika kuna vitu vinapungua mwilini, na pia kutokana na kutapika sana na ule utumbo wake, manake waliwekewa njia ya muda ya kutolea haja kubwa. Kwa hiyo ule utumbo pia ukatokeza nje sana kutokana na kutapika kule. Baadaye yule mtoto tukamhamishia chumba cha upasuaji, chumba cha uangalizi maalum ICU. Kule akawa anaandaliwa na madaktari bingwa upasuaji, madaktari bingwa waliobobea wa watoto, madaktari bingwa waliobobea wa usingizi. Kwa kweli madaktari walijitahidi sana wa hospitali ya taifa ya Muhimbili. Lakini anachopanga Mwenyezi Mungu, binadamu hawezi kulipangua. Hatimaye Anisia akafariki dunia. Kwa hiyo nawapa pole sana ndugu wana Misenyi, wana Bukoba na marafiki wote, na sisi wenyewe madaktari kwa kweli tumeguswa sana.